Kutokana na kile ambacho kinaendelea kwenye Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema cha watu kujiengua ama kujiondoa kwenye chama hicho, jana ilifanyika kikao cha kamati kuu ambacho kiliitwa kwa dharura kwa ajili ya kudiskasi ama kuzungumza kuona namna ambayo namna gani watakwenda mbele. Sasa hiki ndicho ambacho kimeandikwa na Godbless Lema mara baada ya mwenyekiti John Heche, makamu mwenyekiti kuzungumza, na haya ni maneno ambayo John Heche aliyazungumza na Lema amekuja kuyaweka hapa. So anazungumza kwamba puuzeni propaganda za kwamba Chadema imeparaganyika. Kati ya wajumbe wote wa kamati kuu, mjumbe aliyehama chama ni mmoja tu, Devota Minja, mwenyekiti wa kanda ya kati. Kwenye baraza kuu lenye wajumbe 456 wameondoka wajumbe 20. Mkutano mkuu wenye wajumbe 1194 wameondoka wajumbe 34 tu. Hivyo Chadema bado iko imara na inazidi kuimarika kila siku. Hayo ni maneno ya Mheshimiwa John Heche, makamu mwenyekiti, ambayo Lema aliyaweka hapo. Huyu anasema, kamanda, hizo nafasi zilizobaki wazi, kuna vijana wenye damu ya mabadiliko wapo nje, wanapasha. Ni vyema mkaziba haraka, ikibidi mfungulie dirisha dogo la usajili, muongeze idadi ya wajumbe. Wanasema uzuri wa Chadema imo kwenye unabii, hivyo hakitakufa kwa hila na nia ovu za CCM, wala Chadema haitakufa kwa black or grey propaganda kutoka kwa watawala na system yao. Never ever, mpaka unabii wa ukombozi mpya kwa Tanganyika utimie. Hakuna silaha wala pesa chafu zitaiua Chadema. Wanasema sasa ile njaa 55 wameipataje wakati ukiwajumuisha hapo hata 50 hawafiki. Wanasema kinachonikera ni hii njaa 55 kuendelea kupigia wajumbe simu, kuwashawishi na kuwahonga visenti kutangaza kuhama chama. Kwa hiyo kumbe kazi yao kubwa waliotumwa na CCM ni kukidhoofisha chama. Kama Mrema asingefukuzwa mpaka leo angekuwa anaendelea na presi zake. Huyu Yeriko mnasubiri nini kumuondoa? Maana hana uvumilivu. Anakisema vibaya chama chenu mpaka tusiokuwa na chama tunaona anayofanya anakosea, na anakikosea sana chama na viongozi waliopo. Mpeni dawa apone. Okay, huyu amezungumza hivyo. Huyu anasema kuna klipu ya yule mwenyekiti wa baraza la wazee Chadema Kwimba aliyeletwa da na Chauma bila kujua. Hebu ipitieni hapo kwa mchokozi. Okay, huyu anasema Kilombero Morogoro, Chadema mbele kwa mbele daima, mmesimama kidete kutetea haki za wananchi na kupigania maendeleo. Uongozi wenu thabiti na sera zenu makini zinatoa matumaini mapya kwa Tanzania. Kweli mabadiliko ni sisi. Okay, anasema mkuu, nilifarijika sana kukuona kwa macho yangu Masaki ukiwa unatembea kuelekea mahali fulani ukiwa na nguvu na ujasiri wa hali ya juu sana. Mungu akusimamie mkuu, si ndio? So hizo ni comment kwa hiki ambacho Lema amekiandika hapa akiwa amenukuu maneno ya John Heche, mwenyekiti wa makamu mwenyekiti wa chama hicho. Una mtazamo gani? Ni kwamba kutokana na hii heka heka ambayo inaendelea Chadema inakwenda kufa, ama mtazamo wako ni nini? Hii ni VOT Media. Hakikisha umesubscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.